Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tunafahamu hata akiwa kwenye ziara zake pale alipokuwa katika mkoa wa Ruvuma alizindua shule za aina hii. Hii ni shule ya wasichana katika michepuo ya science. Alisema kwamba wasichana wana upeo mkubwa sana na uwepo wa shule hizi utaweza kuwasaidia wao, lakini pia kuisaidia Tanzania kuhakikisha kwamba tunazalisha wanasayansi wengi zaidi katika fakati hiyo. Sasa leo nipo hapa katika shule ya wasichana ya mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni miongoni mwa shule ambazo zipo katika mlengo huu ambao nimeanza kukuelezea, na hapa pembeni yangu niko na mwalimu mkuu wa shule hii. Mwalimu, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Elizabeth Bonzo, ndiye mkuu wa shule ya sekondari Dar es Salaam Girls. Shule hii ni miongoni mwa shule 26 ambazo Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amepanga kuzijenga, na lengo lake haswa ni aliona mbali juu ya watoto wa kike, akaona kwamba kuweka usawa katika nyanja za madaktari, mainjinia, kwa ujumla katika upande wa masomo ya sayansi, ukizingatia kwamba wanafunzi wengi wa kike walikuwa wanaogopa masomo ya sayansi. Hii ni katika kuwatia moyo, na kiuhalisia shule hii imejengwa kwa zaidi ya bilioni 4.1. Bilioni 4.1 ni fedha ambazo zimeletwa na mradi wa SEQUIP ambazo ni zinatoka katika taasisi ya katika shirika la serikali. Pia kuna baadhi ya fedha kama bilioni 1 zimeletwa kutoka halmashauri kwa ajili ya kuboresha kama miundombinu ya barabara, maji, uzio na kadhalika. Hii yote ilikuwa katika kumtia moyo, yani kuongeza chachu ya ujenzi. Kwa kuwa mama ameleta fedha, basi mkurugenzi hawezi kukaa tu, lazima naye afanye kitu kiweze kuonekana.
Sawa.
Shule hii ilianza rasmi tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ilianza ikiwa na jumla ya wanafunzi 132 wa michepuo ya science, mchepuo wa CBG, CBN, PCB na PCM. Hadi sasa tuna jumla ya wanafunzi 499. Kati yao wanafunzi 132 ni wa kidato cha sita, wanafunzi 191 ni wanafunzi wa kidato cha tano kwa michepuo hiyo hiyo, na wanafunzi 176 ni wa kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza wanasoma masomo ya science, arts na language. Tukiwa tunasema kwamba masomo ya lugha, elimu ya jamii pamoja na masomo ya sayansi. Lakini pamoja na kwamba wako huku O level, wao target yao ni kwenda kusoma masomo ya science watakapofika advance. Tunamshukuru mama kwa kupata hili wazo. Hili wazo alilolianzisha kwa kweli ni wazo zuri. Tunategemea tutapata mainjinia wengi wa kike, tutapata madaktari wengi wa kike, tutapata wana mazingira wengi, wanalishe wengi, kwa sababu hapa tuna pia somo la food and nutrition. Unajua sasa hizi kuna changamoto ya ulaji usio sahihi. Tutapata pia maafisa ambao wataweza kutoa elimu juu ya ulaji ulio sahihi ili kuepukana na vitambi, viriba tumbo tunaweza tukasema.
Sawa. Sawa. Mpaka sasa hivi maendeleo yakoje baada ya shule kuanza kufanya kazi, ikiwemo wanafunzi na majengo na miundombinu tunayozungumzia?
Kwa upande wa maendeleo kwanza tuna majengo ya kutosha. Tuna majengo ya kutosha, tuna bwalo kama hivi mnavyoliona, bwalo moja, tuna jengo la utawala moja ambalo limeshakamilika, tuna vyumba vya madarasa 22 vimeshakamilika. Pia tuna maabara. Shule hizi kwa kuwa ni za science zina maabara, kuna maabara 4, maabara 3 ni za masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Pia maabara moja ni chumba cha geography room. Pia shule hii kwa kuwa ni shule maalum na zimejengwa kimaalum haswa, kuna jengo la tehama moja. Wanafunzi hawa lazima pia waweze kutumia sayansi na teknolojia. Kwa hiyo watatakiwa pia wajifunze namna ya matumizi ya kompyuta, namna ya kutafuta material kwa internet na kadhalika. Tuna library moja ambayo imeshakamilika.
Pia kuna mabweni ya kutosha tunayo hapo. Tuna nyumba za walimu, ina maana mheshimiwa hakuacha mbali walimu. Kuna nyumba za walimu ziko 5, kati ya hizo nyumba 3 ni 2 in 1 ambazo zina uwezo wa kuchukua familia 6 na nyumba 2 ni single ambazo zina uwezo wa kuchukua familia 2. Kwa hiyo kwa ujumla tuna uwezo wa kupata familia 8, walimu wakaishi hapa.
Sawa. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea au kwa haya ambayo yanaendelea, na wewe ndo mkuu wa shule uko hapa, una lipi la kuzungumza sasa kuelekea kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizi ambazo tayari amezianzisha katika upande wa elimu na wanawake?
Mimi kwa kweli kwanza nimshukuru sana Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wazo alilokuwa amelipendekeza na limechukua, tunaweza tukasema limefanikiwa kwa 100% kwa sababu watoto wapo na wanafurahia. Mimi cha kuomba, namuomba mama atuongezee walimu wa science. Tupate walimu wa science wa kutosha. Unajua masomo ya science kidogo yana ugumu wake, lakini tukipata walimu wa kutosha, kwa kuwa sisi tunawatia moyo watoto, pambaneni, tunahitaji madaktari, tunahitaji mainjinia wa kutosha. Kwa hiyo sisi tunachomuomba mama tuweze kupata walimu wa kutosha, tupate wataalamu wa maabara wa kutosha, ili pindi inapotokea muda wa practicals haya masomo ya kwa muda wa vitendo, basi wataalamu wa maabara wawepo pale. Sisi tunamshukuru na tunamwambia kwamba mitano tena tutampatia.
Sawa, shukrani sana, tukuachie uendelee na majukumu.
Haya, karibuni sana. Haya.